Bana, kutoka pande za Arusha Gastan kabisa, tuko maeneo ya Unga Limited zilipo studio za Cookers Beat, lakini straight tumekuja kwa ajili ya kupiga story na Bando MC Shaytown Boy, straight kutoka pande za Shinyanga, Dar es Salaam, lakini this time ni straight kutoka Dar es Salaam to Chuga. Tumekuwa blessed kupata mtu kama huyu ambaye ame maintain kutoa ngoma back to back ambazo zimekuwa hit song and classic song, kwa sababu ngoma inaweza kawa hit song lakini baada ya muda ikapotea kabisa, na kuna zile classic of all time, tukianzia Tuongee, Nimesamee na Nay wa Mitego, ikaja Sagodi na Dawei, among of the biggest song Tanzania, lakini pia Sikulaumu na Spana. This time around Forever Official yuko na Roma Mkatoliki pamoja na Maua Sama, lakini sasa hivi amedondosha remix na amewapa mashavu watu kibao. Kwanza kabisa anatuambia yeye ni mkubwa kiwango hicho. Kuna watu fulani wakiona bado wapo kwenye progress ya kukua huwa wanajikataa na wana like yo, nakimbia mwenyewe, sitaki kuanza kushika watu mikono. Bando MC, nini ambacho kimekufanya ukaona washikaji ambao wapo? Kuna mtu wa kike anaitwa Tika, kuna Wiz MP, kuna wasanii kibao. Nini ambacho kimekupa hiyo feeling like yo, ngoja niwabebe hao?
Always huwa napenda kurudisha kwa jamii kwa sababu jamii ndio imenifanya mimi nikawa hapa. So street boys, street watu wangu wa street ndio waliojua mimi nimefikaje hapa, wao ndio wamenibeba kupitia mgongo wao. So kwa sababu watu wa street ndio wamenitoa mimi street kuniweka hapa nilipo, labda nirudishe shukrani zangu street, nisaidie wengine pia. Yeah.
Wale wenye mindset ya like ngoja mimi nijipambanie mwenyewe, huwa unawatafsiri vipi?
Uchoyo kwa sababu hivi vitu tumepewa na vinapita, ujue. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na hichi kitu. Yeah.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao wako vizuri sokoni, ndo ule muda wa mtu kuringa, lakini wewe you are too humble. Nini kilikufanya ukawa hivi? Hujawahi kumkatia mtu simu, yani hivyo, nini kilikufanya ukawa hivyo?
Tunaweza tukasema malezi na nini, lakini mwisho wa siku niligundua kwamba kuishi ni mara moja tu. Hakujai kuwa mara mbili. Hakuna mtu aliye kuishi mara mbili. Kama kuishi ni mara moja na haitojirudia, acha tuishi. Na maana ya kuishi ni kuacha alama chanya katika sehemu ambayo upo.
For sure.
Yeah.
Tofauti ya kwa muda mchache ambao umekaa Arusha, nini ambacho unakimisi sana home kule Shinyanga?
Wanasema mkataa kwao mtumwa, eh? Mimi kwetu napapenda sana. Hata kama nitaenda wapi, yani haijalishi nitaenda umbali gani, lakini nyumbani nyumbani.
Nini unakimisi?
Ila na miss vitu vingi, vibe ya washikaji ambao nimekuwa nao. Jana nilikuwa namwambia ghafla, namwambia hamna furaha kama kushare story za mafanikio na mwanao ambaye mmeaso from zero, au mmetoka street moja au mmetoka shule moja. Ni kitu kikubwa, ni moment kubwa sana ambazo hazitokei mara nyingi. Kwa sababu hata sasa hivi nikikuuliza watu ambao umekuwa nao, sio asilimia yote una share nao story zako za maisha. Yeah. So moja kitu ambacho nakimiss ni positive vibes za wanangu. Cha pili, na kuna maeneo nikikatiza na nikumbusha some moments, mapenzi, mtaa, muziki, asili zangu nilizozipitia nyuma kupitia hivi vitu vitatu. Napata kujifunza kila ninapokanyaga kila eneo ambalo liko Shinyanga kwa sababu lina historia na mimi. Yeah.
Chuga unaionaje downtown kabisa Unga Limited, moja ya mitaa ambayo ni icon ya Arusha, Unga Limited, Ngarenaro, Kaloleni pale. Unaionaje Chuga generally?
Good place kwa sababu ya hali ya hewa. Vitu vyangu vipo pia. Mimi siwajua mtu wa totos.
Yeah.
Vitu vyangu vipo.
For sure, yeah. Na bana kidogo tu, wewe ni moja ya waandishi bora sana wa muziki. Umekuwa na lyrics fulani hivi in a smooth way, unafanya hip hop lakini sio hard hip hop ile ya kubunkuba. Lakini maandiko yako yana relate kwenye kuwa kwenye zile beat ngumu za hip hop, lakini unatumia smooth way. Nataka uniambie namna ambavyo umeweza kuchanganya hiyo uandishi kuntu, uandishi konzi, lakini kwenye instrumental fulani hivi laini, umewezaje kuweka hiyo ikawa hivi?
Kwanza haikuwa rahisi, lakini ilikuwa rahisi baada ya kugundua kwamba natakiwa niwe na kitu ambacho na kiown na kiwe kitu cha kipekee, kwa sababu this is a business. Kama ni business, hawezi fulani akaweka machungwa na akaleta machungwa hapo hapo. At least leta mananasi, leta maembe. Mtu akileta maembe, leta hata malimao, kwa sababu kuna muda wanasemaga kuna sehemu chumvi haina umsingi, lakini kuna sehemu sukari pia haina umsingi. Kwa hiyo kama watu wataleta machungwa, wataleta limao, atataka kuweka akoleze utamu wa mboga, mtu aweze kununua machungwa ataenda kununua limao. Na kama utaleta limao, Kuna mtu atataka, atakuwa na umu, atataka shushe homa, atakula machungwa hapo ni matunda.
For sure, yeah.
Yeah, kwa hiyo nilivyogundua kwamba nahitaji kufanya business na business nikagundua kabisa, mwisho wa siku nikapata majibu natakiwa na mimi nije na genge langu lenye bidhaa tofauti na zilizopo sokoni.
Noma sana Bando MC right now kupita Kiswahili TV. Bando, umesema unapenda Totos, lakini bi mkubwa wako amekuwa akisisitiza sana kwa mujibu wa some chats ambazo umekuwa ukishare kwamba uoe mwanangu, oa. Unaoa lini? Na bi mkubwa wako hii huwa unamjibu vipi like ili kumcool down?
Ndoa ni majaliwa by the way. Unajua watu wengi tunakurupukia masuala ya ndoa, lakini hamna kitu ambacho kina, yani ni sense sana, ni sensitive sana kama ndoa na mtoto. Hawa ni watu ambao watakuwepo kwenye maisha yako the whole life. Sasa unajiandaaje kuhusu kuwalinda, kuwatunza, kuheshimu, kuwajali? Na sisi tupo katika umri ambao maji bado ni ya moto, yanataka kuchemka sana.
Pia anachemka mbaya.
So tusivuke stage, wanasema kama hujacheza utotoni umechelewa kukua. Sasa mimi sitamani kuja kuwa mkubwa mwenye akili za kitoto, natamani kuwa mtoto mwenye akili za kiutu uzima.
Kwa hiyo bi mkubwa unamjibu hivyo kiutani fulani hivi na anaelewa.
Yeah. Yeah, anaelewa kwa sababu anajua umri ndo huu. Yeah.
Nice one bana. Bando MC ni Roma Mkatoliki ana mchango fulani kwenye maisha yako if I'm not mistake, na mmekuwa mkitaniana sometime na hivi mmefanya kazi na imekuwa ni kubwa sana Forever. Hivi mshikaji ukimwambiaga swala yeye kurudi in a funny way, bana Bongo dondoka, huwa anakujibu nini in a funny way? Sababu hiyo unajua ni issue nyingine, lakini nataka in a funny way tu kwamba ukimwambiaga Roma rudi nyumbani bana, tumekumisi Mbagala wapi?
Mimi naamini ni mmoja ya watu ambao wanaweza kuwa wanapamisi sana home, kwa sababu home ni home, ni Roma kwa sababu ameacha family na kadhalika, lakini I think sometimes huwa tunapima tunahitaji nini kwenye maisha na kama tunahitaji mafanikio, kwa sababu Roma ameshafika kwenye time ambayo ndo anakimbilia 40 au yuko kwenye 40. 40 mambo hujui ni maji ya jioni, so ni lazima utengeneze, yani umalizie kutengeneza uzee wako utakuja kuwaje, unajua. So sasa hivi pesa ni ya msingi sana. Kwa hiyo nafikiri aendelee kutengeneza pesa kwanza.
Pesa ni kitu cha msingi sana for sure, na point ya msingi kwamba Roma kule anakazania maokoto, unajua zile mwisho wa siku baadaye wewe ulikuwa msanii mkubwa, alafu kuna vitu hakuvimiti, kuna watu na magari ya ndoto zao na majumba. Maua Sama hakuonekana kwenye video ya Forever. Ni kweli alikukunjia yule mtoto wa kike, mmoja wa wasanii bora kabisa tulionao wa kike wa Bongo Flava, alikukunjia Maua Sama?
Siwezi kuidentify moja kwa moja kwamba alinikunjia, lakini nafikiri labda ratiba zilipishana and unajua mtu anapotoa kitu ambacho hakina sababu, kwa hiyo huwezi kukielezea yani kimenyooka kwamba alifanya hivi, no.
What's up?
Kwa sababu inawezekana kweli alinikunjia na inawezekana hakunikunjia, ratiba zake zikawa zimebana, kwa sababu tumeliarrange hili jambo kwa muda mrefu. Nikikwambia Forever ni wimbo ambao nimerekodi 2022, huwezi amini. Yeah, 2022. Kwa hiyo 23 itakuwa utoke, ratiba zikakwepana, 24 wimbo itakuwa utoke Valentine, mambo yakaingiliana, 2025 nikasema kwa namna yoyote nginja nginja wimbo utoke. Yeah.
Lazima utoke na umetoka, umekuwa na impact sana. Hili linakupa deni kiasi gani kwamba tutarudi tena na nini? Maana Forever imezalisha Forever Remix na imekuwa kubwa, iko namba 18 19 trending pale. Hii inakupa deni kwa kiwango gani?
Nafikiri nimetoka katika engo ya kupimwa na watu kwamba baada ya wimbo atafanya nini?
For sure.
Kwa nini? Kwa sababu ni approve mara kibao. Yani sijui kwa nini hawataki kuamini kwamba mimi ni mnoma tu. Kwa sababu wakati natoa Naomba Tuongee, kila mtu alikuwa, wakati natoa This Time Tomorrow I think nilipata comment nyingi sana za watu tofauti tofauti, mawaziri na nini hivyo. Watu wengi wakawa wanajua baada ya This Time Tomorrow nitakuja kutoa wimbo gani. Nilipotoa Naomba Tuongee pia watu wakaniambia I see uje kutengeneza content kama hii na haitakuja kutokea, yani utakuja kupata wimbo kama huu.
Bonge ya jambo.
Nikatoa Sagodi, ni approve long, nimetoa Save Forever.
For sure.
Yani kwa namna yoyote ile mimi nita approve long kila siku kwa sababu mimi ni mziki. Mimi ni mziki.
Kwenye mastaa wa Bongo Flava wa kike na Bongo Movie, watu wa mitindo na nini, who's your crush? Nani favorite wako ambaye huyu mtoto sawa naweza nisimpate au naweza nikampata, lakini huyu bana na msalute na muadmire sana yani, kwa sababu zamani Bright alikuwa anasemaga Vanessa Mdee, mchizi fulani wa Morogoro, mshikaji wetu Bright bana, Vanessa whatever the case, ana hela, amenizidi kila kitu, yeye yuko international, lakini mimi ndo bana, mimi nampenda yule dada mimi. What's your crush?
Mimi nilikuwa na mcrush nishadate naye. Kwa hiyo si nikuelezeaje, alafu na sipendi nimuongelee kwa sababu tayari ashakuwa ni mtu ambaye hana impact yoyote kwangu. Kuna vitu nilikuwa navitegemea nitavikuta kwake, lakini nilivyovikuta ni vya afadhali vya Mwajuma aliyoko street. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona haina.
Kuna ile mindset kwamba bana watoto wa Uswahilini waga ni watamu kuliko watoto fulani wakishua. Wale watoto zuri kweli, lakini alina maajabu baridi.
Chiku mtamu kuliko molini.
Really, really?
Chiku mtamu kuliko molini. Chukua.
Wa Uswazi noma sana mwanangu.
Za kienyeji.
Alafu Christian Bella anakuambia wala wanaga gharama. Vihela fulani tu hivi hivi, unyama.
Mara kavaa kijola kinanuka jasho nini, yani unajua kaenda kuwazima bukta sio nini, yani kwa muda mtu anatembea peku nini, ndio vitu vyangu mimi.
Ndio vitu vya ustaa haujawahi kukuadaa, haujawahi kukufanya ukawa mtu mwingine, ukawa like rude, ukawa like bana nyie. Masababu unaongea tu normal, lakini wewe ni msanii mkubwa bando.
Sure.
Ustaa hujawahi kukutaka
Hamna, kwa sababu kila kitu ambacho sijazaliwa nacho nakionaga kama kiliweza kutafutwa, maana kinaweza kupotea.
For sure.
So naheshimu kitu ambacho Mungu amejalia nacho, yani talent. Watu wengi wanaaminigi kuvimba ndo branding, lakini branding na kuvimba ni vitu viwili tofauti. Mimi naweza nikatembea kwa mguu kote hapa tukazurura nini nini fresh, lakini kama napiga madude makali, hamna mtu atakayesema mwanangu kachuja. Piga madude, piga mikwaju. Kuvimbia watu sio ndo branding. Piga mikwaju, piga mikwaju. Basi mikwaju tu ndo branding pekee.
Hit back to back kama ambavyo nilikutajia mwanzo, au sio? Kiswahili TV utapata update ya baadhi ya ngoma. Diamond Platnumz ni moja ya wasanii top, ni mafinest wa East Africa ambaye chati na Bando zilishawahi kuonekana Diamond akiwa amechelewa kujibu SMS ya Bando DM, lakini baadaye ilikuwa like Diamond analaumu kwamba sikuonaje kwa wakati DM yako mwanangu, kumbe ni DM, mbona sasa ulikuwa uforce like issue zingine kama hizo. Tuambie kuhusiana na ile moment ya Diamond mshikaji.
Oh, nafikiri it was a big deal kwa sababu ilinifikisha mahala ambapo pengine nilikuwa sijafika kwa muda mrefu na ningetumia muda mrefu kufika. Wakati nime na Diamond kunifollow back mimi iliniletea deals tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kusign labels zingine na nini, ikiwa pamoja na Next Level na nini. Yeah, kwa hiyo ilinifungulia milango, kuna watu nikajuana nao.
Yeah. Ukasema kwamba kila kitu kikija kwenye wakati wake ndio inakuwa ni poa sana. Unahisi sio muda sahihi wa kuapproach collab kwa Diamond? Je, umeapproach kumetokea changamoto au nini sasa next baada ya yeye kushow love kwako?
Katika kitu mimi ambacho sikipendi, sipendi depression.
Yeah.
Kitu pekee ambacho sikipendi.
For sure. Yeah.
Na depression ni nini? Ni kupata kitu ambacho kiko nje ya matarajio yako.
Yeah.
Mimi leo hii akinipa Diamond collaboration atataka ninyanyase tu. Kwa sababu baada ya hapo mimi nitarudi na nani? Kwa sababu ndo Tanzania wane au vipi?
Yeah, for sure. No doubt.
Yaani nikifanya ngoma ya Diamond sasa nimefanya na Alikiba, nimefanya na Harmonize. Kwa hata nikirudi na Harmonize, nikirudi na Alikiba haina issue. Nikitoa nyimbo na Harmonize sasa nimefanya na Diamond, nimefanya na Alikiba. Baada ya hapo naimba na nani? Najua hicho kitu ataninyanyasa. Kwa hiyo mimi sihitaji hata collab yake. Ila the way ambavyo ananisupport napenda. Nikigonga mlango wake akanifungulia kwa chochote kile, promotion na nini, napenda, unajua eh? Yeah.
Kama kawa basi fresh, tunaendelea hapa na Bando MC. Tumeshakwambia ni hitmaker wa ngoma shazi sana mshikaji wetu, au sio? Maswali mawili ya mwisho, ingawa kuna vitu vingi sana vya kushare. Yani kesho I hope kwamba tukutana Radio 5 pale itakuwa unyama sana. Nataka vitu viwili. Kama msanii ambaye yupo kwenye peak wa hip hop, unaweza kuwatajia wasanii watano wa hip hop ambao unawakubali Tanzania? Nisikubane kwenye swali like oh fulani nitamsahau, angalau watano kwa leo. Wasanii wa hip hop ambao unaonaga huyu alikuwa the best.
Ukiniambia watu watano, watu wanani-inspire katika aina tofauti tofauti na wanafanya wanaitengeneza game kwa aina tofauti tofauti. Mimi napenda watu wanafanya biashara ya mziki. Yaani mimi haijalishi unaimba nini, lakini kama unafanya biashara ya mziki mimi napenda hicho kitu kwa sababu my opinions. Nitamwongelea Darasa, nitamwongelea Nay, nitamwongelea Roma, nitamwongelea Blue. Nafikiri hapo nimetaja wanne. Nitajiongelea pia mimi kwa sababu mimi pia ni businessman, ni msanii ambaye nafanya biashara ya mziki kwa sasa hivi. Kwa sababu mziki huu ndo naendesha maisha yangu yote unayoona duniani hapa. Yeah.
Ukiwa Shinyanga, ukiwa Dar es Salaam, sasa hivi uko Arusha, wasanii gani ambao Arusha umekuwa ukiwafuatilia since day one, unawafuatilia sasa hivi currently na huwa unawaadmire katika muziki wako? Wow.
I think watu wanaowakilisha Arusha wanajulikana. Na kitu ambacho napenda Arusha pia, movement zinaendelea hata wanapokuwa wametoka Big Fish. Unajua kuna mikoa, mfano nikupe mfano mzuri tu, Shinyanga kwetu mimi, si usemi kwa vibaya. Tumetoka mimi Nura Rapture. Lakini tokaga tutoke sisi, Hakuna movement zinazoendelea. Yaani leo ukinidondosha Shinyanga ukaniambia nitafute vipaji, nitahangaika kupata. Lakini kwa kipindi chetu sisi tulivyokuwa kule tulikuwa tuna gangs, tulikuwa tuna vilinge, tuna chana kila Jumamosi. Yaani unajua hicho kitu, tulikuwa tuna vitu vingi sana vya kuifanya. Yaani ya kufanya mtu atakifika Shinyanga anajua anataka kupata burudani za wasanii wa Shinyanga, anajua anazipata sehemu fulani. So mimi nimekutana na wanangu Oloros Sons, nimekutana kina Ghafla hapa. Nimekutana na wakina Sosa. Ni watu ambao wanafanya na mimi napenda sana watu wa muziki. Ndio maana unaona tumekutana one time tu hapa, wameniambia oya bana, inabidi tudondoke ma studio na nini. Yeah. Kwa ni positive vibes hata wanapokuwa wapo ma big fish kwamba watakuwepo akina Dogo Janja, watakuwepo sio akina Joh Makini na nini. Mimi nikikutana ghafla tu naona akina Joh Makini 70. Yeah.
Arusha ni taifa fulani linajitegemea, lina ngoma yake ya taifa inaitwa Okupombe ya Bei Rahisi. Yeah, Chuga hiyo hujai huwa una vibe nayo vipi yani ile ngoma huko?
Na enjoy kwa sababu yeah, mimi na enjoy kwa sababu ya kitu kimoja. Mtu kama Fido ni mtu ambaye nimeanza kumsikiliza kitambo, napenda harakati na nini hivyo. Na moja ya kitu kinachofanya enjoy zaidi ni kwa sababu Chuga mimi napachukuliaga kama my second home. Kwa nini? Kwa sababu mimi huko wananisupport hata nisipokuwepo, wanataja jina langu hata lisipokuwepo mimi. Unajua hicho kitu. Na watu sahihi ni wale wanaotaja jina lako hata usipokuwepo wewe. Kwa hiyo Chuga na uhakika naonaga kama ni second home.
Kwa punch mistari kama mitatu minne ambayo kwenye ngoma zako ambayo unaweza ukainukuu ukawachapa nayo sasa hivi.
Mistari minne. Mungu sio babako kusema ukitaka anatenda, ndio maana ana tabia ya kuwapa hata usiwapenda. Haijui kesho yake, hata aligundua kalenda, udongo unaovimbia ushafukia wengi tuliowapenda. Tushaugua mafua bila bima kutibiwa, kumwagilia mabua gizani ukidhani miwa. Maisha nilotokea, yani shida dhiki piwa. Kuna time unauza sumu ili ukanunue maziwa.
Nice one. Na pia licha ya mwanaume kuwa na nguvu sana ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini mwanaume hawezi kuvunja ungo. Hiyo ni moja ya punch kutoka kwenye
Ungo hauvunji.
Ili kujaje line.
Sivyo, mwanaume atakaa nguvu hawezi kuuvunja ungo.
This is how we run this town, man. Nelly, that's my name. Nicheki Instagram natumia NLIOTZ NELLYAYO alafu TZ na kuweka unyama zaidi. Hii ni Kiswahili TV. Subscribe kwenye YouTube channel yetu uwe kwanza kupata notification ya stories ambazo tunapost kama hivi za wasanii wakubwa, stories za siasa, stories za kijamii and those stuff. We out here.